Sema wewe kuna mtu alikuita yuko wapi?
Mimi tunasema sio mimi. Mimi nimekwambiaje, nimetoka zangu huko kazini, nimetoka kufuatilia kazi.
Baada kutoka majira saa 2 asubuhi nilikuwa naenda kazini kule Msasani na nafanya shughuli
Aliyosema ameitwa ule kule. Mimi nimetoka kufuatilia zangu huko kazi.
Waliposimama hao lakini wewe ulikuwepo.
ya kwenye majengo, kubeba zege, kubeba tofali, kuunda udongo.
Wapi hao? Hapa sipo.
Kwa nini hao walipofika wanawaambia nyinyi mbona
Mimi angalia
Baada ya kuja barabarani nikakuta vikundi huko
mnalia, msilie, mbona sisi tulie?
ile basi kwa tunalia hivi ndio maana akatwambia sikiza babangu nikwambia mimi mpaka chanzo cha kukimbia.
barabarani. Nikaona wanatupia nini? Wanatupiana mashati kama unavyojua sisi vijana.
Nimesimama pale nikanasikia mabomu yanalia kuku.
Baada ya kurusha shati na mimi ibadi nibaki shati nikaendelea nikavaa kurusha na bendera nikachukua.
Ule mama, kuna mama pale akanambiaje, mwanangu uko unakoenda siko. Rudi tulia hapa. Mimi nikakaa zangu.
Sasa na ya kuja huku na baada ya kufika hapa kwenye mataa nasikia hali inazidi kubadilika, mabomu, naona watu wanakimbia.
Nimekaa kanambiaje, ameshatulia, ondoka zako nyumbani kwenu. Naanza kuondoka, nimefika pale kuna mababa anaanza kuniambia.
Baada ya kukimbia raia wakaanza kunizomea, huyo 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 huyo, mimi sielewi. Mwingine huyo huyo, mimi sielewi. Mtokee nikaingia kwenye hatiani mikono ya polisi, wakanikamata, wakanipeleka kituoni, nikajielezea. Basi askari kama ameniachia mpaka ndio niko hapa. Sina lingine
Kwa urudi tena vipi?
Hii t-shirt umeitoa wapi?
Kwa nini urudi tena?
T-shirt umeitoa wapi?
Hapa kwa nini urudi tena?
hapa. Ndio maana nakwambia hapa nimekamatwa na raia tu, raia walikuwa wameniona nimevaa t-shirt na nilikuwa sijui kinachoendelea. Kama endapo ningekuwa naelewa kama t-shirt ndio chanzo, mimi hata singechukua t-shirt hiyo. Maana mimi kwenda kwenye mizunguko yangu.
Ehe, naomba mheshimiwa hapo kidogo tueleze. Tuambie unaitwaje rafiki yangu na imekuwaje mpaka nafikia hatua hii?
Mimi naishi jina langu Mohamed Ramadhani.
Jina lako kwanza. Mohamed Ramadhani. Imekuwaje na ukashiriki maandamano ambayo sio sahihi?
Pisha huyo anapita kwa huyo anasema alikuwa Ilala akaitwa na viongozi wa chama.
Ndio kama hivyo ulivyoelezea. Mimi mwenyewe nimechukuliwa kama walivyochukuliwa huko wengine.
Ngoja.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Anajua mwenyewe
Ngoja.
Mimi nimechukuliwa kama walivyochukuliwa hao watu wengine.
CCM, si ndio? Njoo.
Kwa sababu kusema wa chama utatuharibia, tuonekana kama Chadema.
Nimechukuliwa, nimeambiwa nije huku na sijajiandaa. Ndio grupu tu asubuhi asubuhi mmoja nimeibukiwa. Umeona mzee mwenzangu. Sasa kilichotokea mimi nikatoka zangu kule nikaja hadi hapa.
Mimi simtambui hata mmoja aliyekuwa hapa.
Nilipokuja hadi hapa mimi hapa nikaambiwa subiria. Nilivyosubiria nikagawa t-shirt. Nilivyogawa t-shirt nikamwambia hii hapa hii ndio kila kitu, wewe vaa.
Kaa.
Nikamwambia hii hapa inamaanisha nini?
Hapa.
Akasema wewe vaa tu. Mimi nikaona kwa sababu mbwembwe nyingi barabarani, watu wanapiga udele, wanapiga shamla shamla.
Wewe
Mimi pia nikapiga shamla shamla mwenyewe nikaivaa hii hapa.
mtoto.
Na nilivyoivaa ndo kama hivyo alivyotokea.
Haya, wewe umesema ulikuwa kazini ukaitwa kuna maandamano.
Niliambiwa kuna maandamano, nimeitwa wilayani kwa sababu nimekimbiza mwenge.
Eh? Watu wote mliokimbia.